Malizwa.
Hii ni hema ambayo imemalizwa.
Naam. Samahani, sijui kama
Ambapo iko sawa, iko sawa. Ambapo mtu anaweza kuja hapa akae na watu wake.
Ndio. Ndio.
Lakini hii kitanda kimoja bwana.
Kitanda hii ni hizi ni vitanda mbili tofauti.
Oh, hizi vitanda mbili tofauti.
Huwezi jua.
Eh?
Ni mbili tofauti.
Oh.
Ukiwa na watu separate inaweza kutenganishwa ile kando hii kando.
Ehe. Kando, ehe.
Lakini ukiwa na wageni ambao ni couple wanajiita baba na mama, unaileta karibu, wanalala hapo.
Baba mama, wanalala hapo eh. We, sasa hapa ni kitandani. Hapa ni mahali pa kuweka two drinks.
Mvinyo na vitu zako mbalimbali.
Mbalimbali,
Wakati utakao umeenda kwa hema kutembea utapata wameipanga hivyo.
Wapanga hapo, ehe.
Lakini kila mmoja anapanga vivyake.
Kivyake, akiingie.
Kivyake vile anavyopenda.
Ehe.
So hii ni sanduku ambayo mara mingi tunaweka vitu kama pillows zinawekwa ndani, duvet na vitu kama yale.
Hapo ndani.
Mgeni akija anapata mahali pa kuweka viatu zake ama anaweka kamera zake ndani kisha anapiga kifuli bidhaa zake.
Hapo sasa. Viatu zake, ehe. Ehe. Bidhaa zake amebeba. Eh.
Na ndio hiyo sasa hapo sasa.
Oh, ndio hiyo hapo sasa. Ni kubwa?
Ni kubwa. Hii inabeba kila kitu.
Kubwa sana, eh.
Hii sasa hii imebeba duvet, imebeba mpaka zile mattress ambayo inaweka juu pamoja.
Hey. Mpaka mattress inaingia hapa?
Inaingia.
Jameni.
Ndio kusudi lake kuwa hapo.
Ndio kwa hiyo ndio kusudi lake kuwa hapo. Hapa kwa kuweka labda vitu vitu pia.
Hapa ni mahali pa kupanga nini zile thermos, vikombe, sukari, majani chai, aina mbalimbali.
Thermos, oh, yes, yes, yes. Ehe. Taka uki prepare coffee una mgeni hapo, ehe.
Unamwekea mgeni pale.
Haya, hapa ni pa kukaa tu eh.
Hapa ni mahali pa kukaa tu. Hizi yote ni kazi ya mikono yetu.
Ehe.
Hii naye ni mahali pa kuweka mvinyo aina yake.
Mvinyo, eh.
Sasa hapa ni mahali unapanga mvinyo, vikombe pia ukipenda unaweza panga hapa.
Oh, ehe. Mvinyo wako. Hapo, ehe.
Na hii ukiangalia mara mingi inakuwa ni kitu ambacho kinafunguka.
Oh, inafunguka hivi, ehe.
Inafunguka hivyo.
Wow.
Hii yote ni kazi ya mikono yetu.
Ya mikono yenu, tunaona Sabora Kenya, Sabora, Sabora, ehe.
Sabora, Sabora yenyewe. Kila kitu brand yetu sisi.
Label ndio hiyo, ehe.
So ukiweka vitu pale, hii tumetengeneza kwa mbao, kisha tumeifunika kwa ngozi yenyewe, ngozi original.
Wow. Mbao, Ngozi. Ehe, yes.
Hii inaweza maliza zaidi ya miaka 100 na kama haijaharibika.
Ai, si unaiona kabla haijaharibika.
Ndio maana tunasema kwamba wewe utazoeka uache hiyo.
Waje. Wewe utazeeka wache. Sasa hapa ni kwa nani ku brush.
Hapa ni mahali pa sasa kuosha mikono ama uso ukiamka asubuhi.
Kuosha, Ehe.
Unaweza osha uso wako pale.
Osha, ehe.
Mara mingi utapata wamepanga brushes nini kila kitu ukiwa na vitu zako sabuni mbalimbali.
Ziko hapo. Taps ndizo hizi.
Ndio hizo hizo hizo. Sasa hizi ni modem hazifanyi, tumeweka kama display.
Oh, azifanya kwa sababu ni display. Ehe. Hapa ni choo yako.
Choo yako ukiwa nao pale unaweza jisaidia pale.
Yeah, eh. Vizuri uflash hapo.
Uflash hapo na maji iende.
Bathroom hapa.
Bathroom hapa.
Mpaka shower.
Ukiangalia shower, hot water and cold water.
Hey. Wewe kazi yako ni kufungua tu.
Sasa unaoga. Kufungua tu na kuoga na kushaoga.
Hey. Sasa hii ndio complete, David.
Ndio. Hii ndio complete.
Hey, eh?
Ukiangalia hata mbao sisi tumefanya kwa yote hapa tumefanya hapa.
Ehe. Mbao hapa. Eh? Ni hapa hapa.
Hapa hapa kila kitu tumefanyia hapa.
Eh. Hey, kwa hivyo ile anakutizama haija sijui importiwa kutoka mahali pengine. Ah ah, hapa hapa.
Hamna, hamna. Hapa tunafanya kazi yote hapa nchini Kenya.
Mahali ambapo tumetoka kule.
Ni creativity.
Ehe. Hey, ya hali ya juu. Eh?
Ukitoka pale unapata drawer iko hapa.
Mhm. Hapa wewe mwenyewe umesha ehe.
Kioo uko nao pale. Ujitazame, ujibambue makavu zako, bagi yako nini, vipodozi zako, nguo zako umepangiwa pale, viatu yako pale chini.
Hapa umeweka vipodozi. Eh. Hapa ehe. Eh. Ndio hiyo wardrobe nimeona ikitengenezwa kule.
Ndio hiyo wardrobe sasa.
Eh?
Ndio hiyo.
Oh, alafu sasa unakuja
Unajitazama hapa. Kisha unatoka unaenda unavinjari, unaona sasa wanyama kule nje.
unajipamba wewe. Sasa kama hii mtu akisema anakuja ajivinjari ndio uniambia ni like $500.
$500 to $600. Kama unataka kulala.
Yaani kulala tu.
Japo sisi hatufanyi hiyo kazi ya kwa kulalisha, hizi ni display zetu, lakini sasa ndio kama pengine ikipelekwa kule Mara.
Hapa haya bado eh. Display tu eh. Ikipelekwa huko Mara.
Kama hii ni dola kama 800.
Hey, eh?
Dola 800.
Yaani like 80 almost 100K.
Ndio, kuna watu wanalipa mpaka milioni 1 na nusu kwa usiku mzima.
Eh. Moja. Eh?
Kuna ile hema, kuna hema, kama unaona ile hema hii ambayo tunatengeneza pale.
Pale eh.
Hiyo kubwa hiyo.
Ehe.
Hiyo ikienda Mara kulala siku moja ni milioni 1.2.
Ay, jameni, usingizi tu.
Na watu wanalipa. Unapata matajiri wametoka kule ng'ambo wamekuja kulala. Na amebook kwanza mwezi mzima.
Mwezi mzima. Atumie like 10 million, 20 million.
Analipa zaidi ya
Ati 20 million, 40 million eh.
20 million, si useme kuna mtu anatumia hata milioni 100 kuvinjari.
Eh? Usingizi eh.
Na hivi imebeba chakula, mvinyo, kuona wanyama.
Eh. Ai, Mungu jamani. Kwa hivyo mimi Cynthia akisema sina pesa ni mimi.
Waafrika hatupendi kuvinjari.
Wewe sema wewe ndio huna pesa.
Ndio unaona wakati ule Balala alipokuja akasema, alikuja na lugha nyingine akasema kwamba
Na by the
Not build Kenya.
Eh.
Alikuja na kiwango kingine kwamba sisi Waafrika wa Kenya hatupendi kutembea kwenye nini zetu kama Masai Mara.
Mm. Hatupendi kujivinjari. Wala hatujui Masai Mara. Hata hatujui pia.
Tunakaa Nairobi tu. Sasa alifungulia sana watu, watu walitembea tembea, Wakenya walianza kutembea.
Mm. Eh. Wakaenda. Ehe. Kwa hivyo unaweza kusema kuna Wakenya kuna hela.
Hata Wakenya, kuna Wakenya wako na hela.
Mm.
Haya, Mwafrika anakuja analipa nyumba na analala.
Eh.
Haya, Wakenya jameni, shangwe ni watu pia naweza wapatia kidole pia.
Eh. Wako na kwa hivyo saa hizi angalau tumeanza ku embrace hiyo tourism.
Wamo. Ndio, unapata mtu amebeba na watoto wake, amepeleka, amelipia kama milioni zake 30.
Mm. Wanaenda eh?
Ni vizuri kuvinjari, manake hela utakufa utaacha.
Mm. Utaacha kweli watu wapiganie.
Watu wapiganie.
Kwa hivyo kama hii unaambia Wakenya pia wanaweza kwenda. Sasa hii ni holiday iko karibu, sio?
Ni kweli.
Wanaweza kwenda kule Masai Mara.
Nafanya booking Masai Mara, kambi yote ambayo unapenda.
Napenda.
Vinjari na watoto wako, wajue baba yupo, wajue mama yupo.
Oh yeah. Yuko kweli mama yuko eh.
Utawapeleka siku gani? Ukiwa umeenda kaburini?
Ni kweli.
Ukiwa umeenda kaburini, watoto watakuwa wakisema baadaye alikuwa na hela nyingi.
Na haku ngoja
Hapo ndio dosari tunafanya. Baba anaweka pesa mingi, anaweka pesa mingi, aambii watoto, aambii watoto.
Akifa.
Kisha akishakufa, watoto wanapata zile hela.
Mm. Yeah.
Hawajui kuzitumia.
Unaona?
Wanaziharibu kuziharibu, wanazibu kwa hasira.
Ribu. Yeah.
Kumbe daddy alikuwa anaweka pesa kwa hii sanduku.
Alafu anatukazia.
Pumbavu, umelala leo.
Oh.
Na wanakula kukula. So waonyeshe, wafurahishe tu. Kukwisha itakwisha, kukuja itakuja.
Eh. Kuja kuja. Tumezunguka kusema ule kweli David Ouma.
Asante.
Ah, siku hizi tumesema ni David Sabora eh?
David Sabora.
David Sabora tumezunguka.
Lakini niko najapenda kujitofautisha na kampuni.
Kampuni Ni kweli.
Maanake hata mimi naheshimu kampuni yenyewe. Maanake imeniajiri.
Imekuajiri
Unajua nilipoanza nilianza mie, lakini leo hii imeniajiri.
Yeah. Imekuajiri
Kwa hivyo huwa najitofautisha sana.
sana
Siiweki kwamba mimi ndio napiga kifua, la.
Ndio mwenye kampuni ya
Maanake imeweka hawa watu wote pia wapate kula chakula za riziki.
Kweli riski.
Kwa hivyo sasa si mimi.
Mm. Kweli.
Maanake mimi pia nikilichezea litaenda chini.
Mm. Chini
Na likienda chini limeenda na hawa watu wote. Na linaweza fungwa hata na serikali kwa sababu ni kampuni ambayo imeandikishwa kisheria.
Na ambapo ni wengi sana. Mm. Ehe.
Iko chini ya registration ya act.
Ya ehe.
Kwa hivyo nikikosa nifanye chochote kibaya, serikali itaniweka ndani.
Mm.
Haitajua kwamba mimi ni David Sabora, mimi ndio founder.
Hapana, hapana.
La, la, la.
Unajua Mwanzo David Mwanzo, pongezi watu kama hawa wote. Hawa ni watu wako na bibi na watoto, familia eh.
Ndio, kweli, kweli, kweli.
Kumaanisha yani hapa kama ni 40 ni zaidi ya 40 unawalisha.
Ni zaidi ya 40.
Na 40 na hiyo ni idadi kubwa sana.
Huwa ninaweka kiwango cha 4 nyuma yao.
Nne nyuma Na bibi na watoto kama wawili tuseme wanne.
Bibi, lazima awe na bibi. Lazima awe na watoto wawili pamoja naye watu wanne. Kwa hivyo ni kama zaidi ya na umesahau nyanya na babu kama pengine wako.
Unaona like 120. Na mama lazima support.
Na mama yake pia mzazi na babake, maana kati ya hao wanne mmoja labda yupo.
Yuko ni ukweli Kwa hivyo ni family kubwa.
Ni family kubwa, ni family kubwa.
Hiyo ni pongezi sana eh. Unajua tunasema kama Wakenya lazima ucreate employment angalau. Kama unaweza una create angalau pia kuinua maisha ya wale wenzako ambao wako pale.
Ni kweli. Ni kweli. Na pia tunasaidiana kiserikali pia angalau kama inawezekana wapate nafasi.
Kusaidiana Yeah.
Angalau pia nao wajikakamue. Wasiwe wezi pale barabarani wakapiga piga watu ngeta.
Wajikakamue. Hapana, ngeta
Maanake hapa pia tunafanya hatufanyi na kabila moja. Tuko na kabila zote hapa. Tuko na Wakisii, tuko na Wakamba, tuko na Wajaluo, Wabaluya, wote wako hapa.
Tofauti tofauti Kikuyu. Kweli wote wako hapa
Imebeba kila tabaka ya kabila.
Na hiyo ndio nzuri.
Hatuchagui wala tubagui.
Ehe. Nimeshukuru sana David Sabora kuwa nawe hapa lakini kabla sijaondoka kuna rafiki yangu pia anataka kuzungumza mawili matatu.
Asante. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru. Asante.
Ameona pia ametembea, tumefika naye, anaitwa Morris Kariuki.
Asante.
Yes, mi naitwa Morris Kariuki na nilipata kumsikia David last week kwa interview zako pale KBC Radio Taifa.
Vipi? Mhm. Yeah. KBC Kweli.
Nimewahi fika hapo pia na tukawa marafiki.
Mm. Mara kadhaa. Eh.
So wakati nilimsikia nikasikia safari yake ya kuanza kampuni, mambo alipitia, masaibu,
Mm. Yeah. Kweli maisha ngumu.
maisha ngumu, na it is very encouraging.
Mm. True.
Wakati nimefika nimeshangaa sana, nimepata kazi kubwa, industry kubwa hii nikapata imeajiri pia watu wengi, so it's a worth company.
Ana Kubwa. Hatukutarajia. Kubwa. Wengi Ka.
Na naona hivi inaendelea inaelekea kuwa international.
Mm.
Mi nilifikiria na kwamba vitu zingine kama hizi lazima tununue China, Japan.
Mm. Mm. Kweli uimport sasa. Mm.
Sikufikiria kwamba kuna Mkenya anaweza kufika kiwango kama hichi cha biashara na quality.
Naweza kuzifanya. Hiki. Mm. Kweli quality.
Juu zile mingi tunanunua nje zinakuja zimeharibika, hazikai sana.
True.
Ile kazi naona hapa kiti kama hii, sijui mwenye kamera anaweza tuelekeza hapo.
Mm. Elekeza hapo
Hiyo leather iko hapo ni leather inaweza ishi zaidi ya miaka 100.
Milele na milele.
Milele na milele. Mbao ambazo zimetengeneza hiyo floor pia unaona ni mbao ya nguvu sana, quality mzuri, imenyeshewa hapo haijaoza.
Eleza hapo. Mm. Nguvu ya. Okay, Mm. Eh.
Hapa kwetu Mpaka tukijenga tu unaona imeanza kutoa rangi zingine.
Inaanza kuwa na cracks hata nyumba haijafika miezi miwili.
Yes, na mi nikiwa mhandisi ama architect nimekuja kukubali kwamba tuko na uwezo kama Waafrika, kama Wakenya, whether ni youth, wasichana, juu nimeona wote pia wako hapa.
Wakenya. Oh, yeah. True.
Kuna madam tumeona pale wanajenga na ukiangalia tent kama hizi na camps zile ziko Kenya ni mingi sana.
Wasichana na wavulana. Hii, Yeah. Mingi. True.
So kama wao pia wanaweza kuja wana promote David, anapata referrals.
David, ah. Kweli?
Mwingine akitembea hapa na ametoka South Africa atakumbuka kwamba Kenya kuna mahali aliona mzuri sana akiwa kama ni Mzimbabwe, kama ni Mnigeria, na kazi inaenda hivyo.
Afrika, Kuna tents. Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ni kazi pia inaweza kuwa exported na wanapata biashara mzuri.
Mzuri. Yeah, true. Biashara nzuri.
So mimi nimeshukuru sana
Yeah.
Asante.
na encourage David kuendelea kabisa, tujenge nchi yetu, hata kama wengi wanapenda kucomplain.
Bisa, Kweli.
Na sijui mbona sisi huwa sana tunapenda kucomplain, hakuna kazi, hakuna nini, serikali saidia.
Hakuna kazi, hakuna kazi ama? Serikali, serikali.
Kazi ya serikali sana sana ni kuokota kodi, sio kusaidia wananchi.
Sikusaidia, ni kuokota kodi.
Kazi ya serikali ni kuchukua kutoka kwa wananchi, wanafanya the big infrastructure.
Nchi,
Kazi kama hii ni wewe ujikakamue ufike mahali unaonekana, ni kwa sababu kama mtu kama David akileta minister wa tourism hapa, ataona kitu anaweza sukuma.
Yeah. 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 Hapa, Sukuma.
David anaweza changia kutengeneza policies za kupromote hiyo tourism industry, infrastructure ya tourism, kwa sababu kule kwa msitu haufai kujenga vitu very strong and permanent zina affect wanyama na environment.
True. Tourism.
Hii ni material mzuri.
Nzuri ya.
Ukiamua kuhamisha hapa leo,
Yeah.
Unahama mara moja.
unahama na unaacha msitu iko vile vile, environment iko intact, wanyama wataweza kuendelea na maisha yao pale, na biashara ya tourism itaendelea.
Unama iko vile vile. Yeah. Na maisha yao. Yeah.
Kama nimeona ingine hapa design moto sana ambayo unafinya remote inafunguka juu, unaweza lala ukiwatch.
Alafu inafunguka juu. Unaona stars.
Kama mimi napenda astronomy, niko na telescopes kadhaa, unaangalia planets huko, other stars, galaxies and una appreciate mambo mazuri.
Stars. Unaangalia tu vizuri. Yeah. Mazuri.
Asante.
Nishawahi pata customer mmoja anataka kujenga resort na alikuwa na tatizo kubwa.
La tents.
Ajui atoe wapi tents, anataka mtu anaweza customize.
So wewe ushakuja.
Sasa nitamtuma hapa hapa tu akuje ajionee mwenyewe, kwa sababu inatengenezwa na nimeona David ako na uwanja kubwa hapa, anasimamisha, una inspect yote kabla uende nayo na umake decision.
Hapa mwenyewe ya. Yeah. Kubwa hapa. Yeah. Yote. Na umake decision pia.
Kama kuna mahali unataka wabadilishe, unaweza customize.
Yeah.
This is excellent.
Yes.
It's a good job, David. Mungu akubariki sana.
Kama mfanyibiashara utamwambiaje?
Asante. Mimi namwambia aendelee kabisa, aendelee kutrain wengi kwa sababu hao wote wanafanya kazi hapa, na tupitishe ile knowledge juu kuna wengine nao wanaficha,
Yeah. Knowledge, kwa wengine na wengine. Ako nayo lakini hataki kuitoa kwa wengine.
hataki kufunza wengine, hataki mwingine aone, anajifungia kwa kanyumba, anashona peke yake.
Wengine kuwa selfish. Yake sasa hataki
Watu wanaonaga tu tenti zinatoka nje imeisha, anashangaa hajui material, hajui zinatoka wapi.
lakini vile inatengenezwa hujui. Kweli kweli.
So this one promotes our economy extremely much. Na youth nimeona wameajiriwa wengi hapa, mpaka nimeshangaa sana.
Wengi hapa, yeah.
Kuna material mingi wanatengeneza ya furniture, mpaka ya kubeba gun, wallet, kofia kama hii,
So, yeah. Yes. Kwa hii
Asante.
mavitu mrembo mrembo, bag
mrembo mingi.
Na hiyo kofia mimi nimekutunuku.
za
Asante sana.
So na magari yanawekwa tent, unaona kama zile mpaka zile za jeshi wanaweza undiwa hapa, kama zile za makampuni mingi, NGOs, zile Land Rover za tourism pia
Yes. Za jeshi zinawekwa tents. Zinaweza undiwa hapa. Zinaweza undiwa hapa.
Kweli.
wote. Nimekuwa nikisikia wengi walikuwa
Zinaweza kuja hapa.
Hata Land Rover.
wanaenda Tanzania, but siku hizi sasa umeona mambo iko hapa.
Land Rover, Tanzania unaenda kufanya nini? Kenya kila kitu iko hapa.
Hata Land Rover hizi za wanajeshi, hizi cover za nyuma hizi.
Nyuma, zile zinatengenezwa.
Kama watatuletea sisi kama serikali, tuko hapa, buy local, build local.
Serikali, Kweli. Kweli.
Tuko hapa, tunaomba tu kama serikali wanaweza pia kutupatia kazi kama zile. Tuna hiyo kipaji, tunaweza.
Na quality
Mnaweza.
Hata kama ni gari zaidi ya 100 ngapi tutafanya.
iko pia.
Mnafanya. Tumefika kwa ground David na tumeona kweli mnaweza.
Hata za polisi naona ziko na tulbari.
Hata za polisi.
Tuko hapa sisi Waafrika,
Hata NGOs,
Ya.
ndio.
institutions, mashule,
Yeah.
NGOs ni kweli.
you know, all that.
Yes. Mnakuja hapa Sabora.
Tunawakaribisha.
Sabora Canvas.
Asante sana. Limited. Tumeshukuru sana.
Yes.
Asante.
Asante pia Morris kwa mawaidha yako. David, kwa mara nyingine labda neno lako la mwisho na pia Kuuza Sabora Canvas, waeleze zaidi.
Kwangu mimi naweza sema kwamba asanteni sana kwa kututembelea.
Yeah. Yes.
Nashukuru sana, nimejihisi kana kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao pengine wanaweza tambulika.
Yeah, kweli.
Na sina mengi ya kusema. Mimi nashukuru tu.
Yes.
Ila cha muhimu ni kwamba tutembee pamoja kama wana Kenya, kwa sababu dunia hii ni lazima uache jambo moja, jambo ambalo watu wanaweza kulilambia chumvi siku moja.
Kweli.
Usikufe na chumvi yako, kwa sababu unafanya jinsi Maurice amesema, unafanya tu na hautaki wengine wajue.
Chumvi yako. Wajue.
Unakufa na ujuzi.
Yeah.
Usikufe na ujuzi, kwa sababu wakati ambapo umefundisha watu 10, 12, 15 ujuzi fulani, wakati wewe utaaga, watoto wako watalala njaa, kwa sababu wale ambao umefundisha watajua kwamba huu ni mtoto wa fulani, Watawashika Umewekeza.
Ujuzi. Watalala Fulani, na vile alikuwa na sisi. Umewekeza.
Usifikiri kwamba ukisaidia mtu kwamba hujawekeza.
Kweli. Au umewekeza.
Umewekeza. Umewekeza. Kati ya 10 utapata mmoja atasema hapana.
Hapana, huyu babake alikuwa hivi na hivi.
Huyu babake alinifundisha. Unaona vile sasa nimesema pale kwamba walinifundisha.
Yes. Walikufundisha,
Unataka kuniambia kweli nitaona mtoto wa Dancana akikosa kwenda shule Nikae tu kweli?
Shule, na wewe ukae tu? Hapana, hapana, hapana.
Nina hiyo uchungu kwamba no, babake kama si babake singekuwa.
Singekuwa, ehe.
Kwa hivyo acha mimi naye nishike mtoto wake afike mahali. Hivyo ndio vile dunia.
Sasa hiyo kuwekeza ndio watu kidogo hawajui hiyo.
Watu waache uchoyo, uchoyo wa moyo mchafu, kwamba huyu ni mfanyikazi tu, sitaki kumsaidia.
Uchoyo, Kumdharau.
Hapa watu kwangu hapa wengine hata wamenunua magari zao.
Unaona, eh.
Wamenunua magari zao.
Magari zao, eh.
Na akinunua ndio furaha yangu.
Na hiyo ndio raha yako, David.
Amesonga mbele.
Maendeleo, eh. Sio kwamba wewe ndio kama CEO unataka uendelee, wengine tu wabaki pale pale, mbaya sana.
Sasa akinyeshewa jioni, mimi nimeingia kwa gari naye ananyeshewa jioni, ametoka kazi kweli, kusema kweli.
Jioni, eh. Ile kumpita pale ndio Mahali, Furaha,
Unamsaidia hata pia afike mahali. Na hiyo ndio furaha. Ndio maana nasema kwamba kwa kizungu kuna lugha moja ambayo mimi bado huwa narudia kwamba a human being is not counted by how rich you are, but by how many hearts you have touched from the bottom, bringing them up.
Kabisa.
Hivyo ndio, hiyo ndio lugha yangu.
Hivyo, Kwa hivyo binadamu ukiwa na nafasi, tafadhali saidia mwingine.
Saidia wengine. Unapatiana ujuzi wako.
Inaweza kukosa kusaidia, isaidie watoto wako ambao ndio muhimu zaidi.
Usikufe nayo. Ndio. Hapo ndio mahali tunaua nayo vitu ambazo tunajua. Kuna watu wanajua hata pengine kutengeneza vitu mzuri sana, lakini kwa sababu ni greedy, anakufa naye.
Nzuri sana, eh. Degree, Selfish.
Akikufa yeye imeenda hivyo.
Naenda hivyo.
Lakini kama ufundisha wawili watatu, dunia inaenda.
Inaendelea, kweli. Lazima isonge.
Kenya inaendelea ikiwa nzuri. Naam.
Sabora Canvas, kwa mara nyingine wakupate wapi?
Sabora Canvas Limited watupate kwa mtandao www.saboracanvas.com. Instagram Sabora Canvas 1.
One letter ama
One letter. Yeah, letter. Mengine pia bado tunayatayarisha. Tunakuja na mengi zaidi na watatupata pale.
Pale.
Yatachipuka zaidi. Naam. Tuko hapa Karen, hapa ndo mahali ambapo ofisi zetu ziko na mahali ambapo tunatengenezea kila kitu.
Nimeshukuru sana. Karen. Na nambari ya simu?
Nambari ya simu yetu ya ofisi ni 0732 84 84 69.
Ya ofisi, Aha, rudia tena.
Hiyo ni namba ya ofisi 0732 84 84 69.
Yes.
Hii ndio nambari ya ofisi.
Ofisi.
Ukipiga sasa utapelekwa kwa department mbalimbali na ataelekezwa vizuri.
Na ataelekezwa pia vizuri. Nimeshukuru sana David Sabora mwanzo kutukaribisha hapa Sabora Canvas na maelezo zaidi pale.
Asante. Asante sana. Asante.
Na bila shaka najua Rebecca Miano ataona hii kitu.
Asante sana. Asante.
Pia watu wa makanisa wafike wengi.
Ndio, na pia wakati watu wa makanisa wafike wengi, shule zifike kwa wingi.
Asante. Kweli.
Mahali ni Sabora Canvas Limited.
Canvas Limited.
Asante sana.
Na Sabora ndio jina ya kipekee duniani nzima.
Hata sijawahi sikia mahali pengine.
Duniani nzima ambao watu wengi hawajajua maana yake.
Sabora inamaanisha nini?
Sabora kwa Kiswahili ni jina ambalo unaweza lisoma kutoka kulia na kushoto kwenda kulia.
Rabosa.
Ah ah. Ni jina ambalo ni la Kiswahili. Ni jina ambalo unaweza soma ukitoka kushoto kwenda kulia, ambayo ni saa bora.
Kwenda Sa bora. Aha, alafu?
Na ni jina ambalo ukitaka kusoma kwa Kizungu ukilibadilisha pia litasomeka likitoka kulia likienda kushoto.
Arobas.
Acha nikueleze. Jina Sabora ilitoka kwa jina saa.
Saa. Hii saa.
Hii saa. So nilichukua jina saa na saa inakuwa na double A. Nikatoa A moja nikaweka nini, lakini ikabaki ni saa.
Ni saa.
Saa bora.
Saa.
Kwa sababu gani tulianza hiyo jina? Tulianza hiyo jina kwa madhumuni ya kwamba, nilianzisha hiyo jina kwa madhumuni ya kwamba tuwe tukifanya vitu vyetu wakati ambao client anahitaji. Akisema ya kwamba anahitaji baada ya wiki moja, tunahakikisha ya kwamba amepata kwa saa iliyo bora.
Bora. Aha.
Saa iliyo bora.
Iliyo bora.
Na pili, kwa Kizungu utaiita right time.
Yes. Time, right time.
Bora kwa Kizungu ni right.
Right.
Saa kwa Kizungu ni time.
Ni time.
Time.
So ukisoma Saa Bora, ukitaka kuilibadilisha kwa Kizungu unaanza na bora ambayo ni right.
Bora. Right. Right time. Sasa wamejua.
You deliver on right time.
You deliver. Yaani haisemekani nataka within 3 weeks. Wewe una mwezi unavuka na miezi mingine, hapana.
Unaweza mwezi unavuka. La. Na kama inavuka tutampigia simu tumwambie kuna tatizo hili.
Bwana, limetokea.
Lakini tunajaribu hilo jina litimie.
Litimie Saa Bora.
Saa Bora.
Bora. Unajua hata mimi ulikuja ukasema Sabora, sasa hata pia sikuuliza sana.
Hiyo ndio madhumuni yake.
Nimeshukuru sana Bwana David wa Sabora.
Asante. Asante.
Tutaendelea zaidi.
Asante.
Asante, asante.
Nashukuru sana. Asante.
Asante. Good.